Ladies and gentlemen, ndugu zangu wa Tanzania, kwa mara ya kwanza mtoto wa kwanza wa Diamondplatnumz Lukuga, babake na Levo, tunaelekea Dodoma kwenye miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kumuona mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa pamoja tunasema mama hana deni kwa miaka 4 aliyofanya kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu Hassan hana deni. Kuelekea 2025, 2030, Wasafi wamenikabidhi chopa helikopta kuelekea Dodoma. Asante Diamondplatnumz, asante Wasafi kwa kuniamini, kwa kunikubali na kunipa mamlaka ya kuipeleka chopa. Chopa hii itakaa Dodoma na mimi, itakaa Dodoma na Wasafi kwa siku zote za mkutano, siku zote za miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Asante Mama Samia Suluhu Hassan, asante sana. Mungu akujalie, Mungu akufungulie. 2025 tushinde kwa spidi kubwa sana, tushinde ushindi mkubwa ambao haujawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Wasafi FM, Wasafi TV wamemwamini babake na Levo na kwenda kupaa na kwenda angani na kwenda na hakikisha 100% tunafika Dodoma na tutasherehekea kwa pamoja miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Wasafi TV, Wasafi FM, Diamondplatnumz, Zuchu na wengine wote pale. Naitwa Baba P kutoka CEO wa 7 Media Wasafi. Let's go, my nigga. Let's go. Let's go. Let's go.
Kwenye ndege.
Mama hana deni.
Safari ambayo inatoa Dar es Salaam
Dodoma. Naenda kuwaonesha watu wa Dodoma kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hana deni na ni haki yake kupewa miaka 5 mingine 2025.
Niki, uko karibu hapo baba, hilo dude hilo likizunguka.
Tekeleza kupitia wizara zao, watuambie bwana, hapa sisi tumefanya katika awamu ya sita tumefanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha ili kutimiza adhima ya neno mama hana deni katika nchi yetu ya Tanzania, na tumpe nafasi Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuiongoza nchi yetu 2025 2030. Sio kama tunaelewana ndugu zangu, lakini mifumo ya makampuni mbalimbali ambayo yamepata faida, yamenufaika na uongozi wa Samia, yamenufaika kwa namna moja au nyingine kwenye biashara zao kutokana na uongozi bora wa Dr. Samia, kushirikiana na sisi tuzunguke katika mikoa yote kama kampuni ikijinadi. Kwa mfano, kampuni ya mfano nataka nitoe hapa ni kampuni inaitwa Magic Builders International. Magic Builders International tayari wako tayari kutembea na waandishi wa habari kusupport ziara yetu ya mikoa yote 15, kwa sababu wao wanasema, Magic Builders wanasema katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan uzalishaji wa bidhaa yao ya White Skim Wall Put na Magic Gypsum Board umekuwa ni mara 5 mpaka 6 ya kiwango ambacho kilikuwa kabla Dr. Samia hajaingia madarakani. White Skim Wall Put ambayo tunaijua inatumika kwa ajili ya kulinda rangi ya nyumba isishambuliwe na wadudu, this time ime take over katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa Magic Builders ni kampuni ya kwanza ambayo itafacilitate. Tunajua tunaposafiri kuna vitu vingi vinahitajika. Tunaposafiri tunahitaji magari ya kusafiria, na kuna sehemu zingine hatuhitaji magari, tunahitaji kusafiri na ndege. Tunahitaji tiketi za ndege kwa ajili ya kusafirisha waandishi wa habari kwenda. Tunajua tunapokwenda huko katika mikoa tunahitaji hoteli kwa ajili ya kufikia, kulala. Tunajua huko tunapokwenda tunahitaji chakula kwa ajili ya waandishi wa habari. Lakini huko tunapokwenda pia mwandishi wa habari anatakiwa apate walau angalau ya kuweza kuacha nyumbani wakati yuko kazini. Sisi tunaelewana vizuri? Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ni lazima wakati chombo cha habari kimesafiri kinaenda kwenye mikoa, kuna lazima kuwe na gharama ambazo tunapaswa kuzikaa. Sisi kama Seven Media tumelianzisha, lakini tunajua kuna makampuni ambayo tunafanya nao kazi. Magic Builders International ni moja kati ya kampuni ambayo imesema tutatembea na waandishi wa habari, tutasapoti ziara ya waandishi wa habari, tutasapoti ziara ya online TV pamoja na main TV katika mikoa yote ambayo tunaenda kutangaza neno mama hana deni. Kampuni ya pili ambayo imekubali kusupport tour yetu, naomba hapa tuwekane sawa. Kampuni ya pili inaitwa Jema Auto. Jema Auto ni kampuni ambayo inafanya kazi ya Mtanzania akitaka kuagiza gari kutoka Japan, wao wanaenda kule kumpa Mtanzania bei ya kwenye mnada ya Japan, unaleta hapa Tanzania gari kwa bei nafuu. Watanzania wengi wamekuwa wanauziwa magari mtaani, sio mtu anajiita sio nani nani, mtu ana manywele manywele tu anauza magari, lakini ipo website inaitwa www.jemaauto.com ambayo ni kampuni inayoweza kuagiza magari kwa bei nafuu kwa ajili ya Watanzania. Wao Jema Auto kwa pamoja wamesema wako tayari kusapoti ziara ya kwenda kutangaza neno mama hana deni katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa pamoja na kampuni ya Jema tutakwenda, na ndio hapo tutapata nguvu sasa ya kuweza kusapoti waandishi wa habari. Wao watatuwekea, tusaidia kupata mafuta, watatusaidia tiketi za ndege kwa ajili ya kusafiri. Jema Auto wao wanasema Jema Auto kwenye utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kampuni yao ya Jema Auto ambayo inafanya vitu vingi, sio tu kuagiza magari, inafanya vitu vingi sana ndani yake. Wamesema katika utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan wamepata faida maradufu zaidi kuliko tawala zote zilizopita. Kwa hiyo wako tayari kusapoti kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan hana deni katika upande wa biashara. Narudia, tutasemwa, tutanangwa, tutasimangwa, tutaonekana ni machawa, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.